Kama kuna kitu kimewashangaza watu wengi sana ni wimbo ambayo inaitwa Umenipendelea. So Umenipendelea ni wimbo ambayo sasa hivi inafanyiwa challenge kwenye TikTok account, Facebook, Instagram, every platform. As in ni wimbo ambayo imechukua nambari moja kwenye challenge pale. So hii wimbo imeimbwa na Henrik Mruma kutoka Tanzania na mpaka sasa hivi iko na 3.3 million views on YouTube. Okay, so hii wimbo iliweza kutolewa 6 months ago na sasa hivi imekuwa yani ni kama ni nguzo ya kuomba. Hii wimbo ikiimba like ikiimba watu wanaomba through that song. As in imeteka soko nyara na imeweza kushinda nyimbo nyingi mpaka za secular ikiwemo za kina Diamond, ikiwemo za kina Willy Paul, ikiwemo ya kina Rayvanny na kadhalika. So watu wamependezwa sana na hii wimbo na in short wamefurahishwa tu sana na jinsi wimbo imeteka nyara soko ya mitandao. As in kila mahali ukienda sasa hivi unapata watu wanaizungumzia Umenipendelea, watu wanafanya cover. Unajua wakati imefikia watu wanafanya wimbo yako cover, inamaanisha hiyo wimbo imevuka mipaka, yani ni wimbo ambayo ina trend na ni wimbo ambayo inafanya vizuri sana na ni wimbo ambayo inagusa mioyo ya wengi. So watu wengi ukienda pale Tanzania hii wimbo ndio number one. Ukienda Kenya hii wimbo bado ina trend as in number one. Ukienda Uganda iko pale, ukienda Rwanda, so ni wimbo ambayo inafanya vizuri kwenye nchi zote. So huyu jamaa Henrik ako na more than 83,000 subscribers pale YouTube na ako na more than 30 videos ambayo amesha upload na views yake ya nyimbo zote iko more than 11 million views, na ni Mtanzania na alianza YouTube channel yake 2013. Okay, imagine 2013 mpaka sasa hii ndio unakuja kutrend sasa hivi. Inamaanisha you should never give up on what you are doing sasa hivi. Pengine hauoni ukubwa chenye unafanya, lakini itaweza kuonekana kesho. So kati ya nyimbo ambazo amefanya kubwa ni Umenipendelea 3.3 million views. Tuko na Zaidi ya Furaha ambayo amemshirikisha Clara Minja ambayo iko na 652,000 views. Tuko na Jemedari wa Vita ambayo iko na 131,000 views na tuko na ingine inaitwa Nimeona Mkono Wako ambayo iko na 229,000 views. So hiyo ni among the top songs yenye Henrik ameweza kuwahi imba, lakini Umenipendelea ndio wimbo ambayo imebomoa platform zote, as in imebomoa YouTube yake ikafanya akaweza julikana beyond limit, okay? Watu sasa hivi wanazidi kufanya challenges za nyimbo zake as in, hii wimbo ya Umenipendelea inafananishwa na ile wimbo ambayo inaitwa Haufananishwi ambayo iliweza kutrend, na cha msingi hapa video za hizi gospel songs hazikai best kwa magari na manyumba mazuri. Ni wimbo ambayo wanatunga na kuiperform live pale kanisani, ambayo video tu ni pale kanisani, wamevaa vizuri, wana praise pale. So hiyo video kama hii sasa hivi ndio zina trend. Mtu hata akitoa video za gospel akiwa amekaa kwa magari amefanya nini, hai trend, haiendi popote. As in, mtu akitoa wimbo tu ya kawaida tu hivi na aweze kuimba pale kanisani wakifanya live na aweke instrument vizuri, producers wafanye kazi zao pale vizuri, wimbo ina trend tu. So what do you think about Umenipendelea ambayo inazidi kubomoa mitandao ya kijamii? Unaweza ukaniachia kwenye comment section. Till the next time, ya Kudo Africa toka Hema Moja TZ.